Ese, baba, unazidi kunipa wasiwasi. Naomba hebu nielezee kidogo hapo unavyosema ndevu za nyota, ndevu zangu za nyota kivipi yani?
Hizo ndevu sio za kwako. Usiseme ndevu zako, hizo ndevu sio za kwako. Ukoo wetu sisi wa mzee Sungambisi hatujajaliwa ndevu. Kama unavyoniona baba yako, sina hata. Kwa hiyo mwanangu, hizo ndevu sio za kwako, ni ndevu za kupewa, ulikuwa nazo toka utotoni. Na kama ukiangalia vizuri kwenye hizo ndevu, ukichunguza utaona kuna vikamba vyeusi vimefungwa. Hizo ndizo nyota. Sasa mtu akithubutu kukata hizo nywele, hata akazikata tu kwa chini kidogo, basi tumekwisha. Na kama anazikata hizo, ni heri akate na kichwa, maana akikata nywele ukoo mzima unakwisha.
Na mzee, sijui sometimes akili zinaruka, sijui ndo uganga unamchanganya mzee. Hivi una uhakika unachokisema? Ina maana hizi ndevu ambazo ninazo mimi Kitundu ndo ndevu ambazo zimeshikilia uhai wa kizazi cha mzee Sungambesi?
100%. Kwa 100% ukoo mzima tunategemea huo uchebe Kitundu. Ukiukata huo uchebe, basi tena mtu juu. Mavyala toka ukoo mzima tunakwisha wote. Wote nakwambia. Ndio maana nimekwambia mwanangu, tunza huo uchebe kana kwamba unavyotunza upara wako. Acha nikupe historia kidogo. Ukoo wetu wote wa Sungambisi, ukoo wetu huu bwana, nyota yake ni nyota ya kunguni, nyota inayonuka uvundo, nyota isiyokuwa na taa inayomulika maisha mazuri. Hivyo tulikuwa tunaomba nyota nzuri ambayo itafanya maisha yetu yawe mazuri. Ndio tukaenda kuomba mizimu ikatupatia huo uchebe. Huo uchebe nilitakiwa nipewe mimi, nikawaambia hapana, mimi nishazeeka, nitaondoka nao mapema, wacheni nimpe kijana wangu mdogo mdogo. Ndio maana nimekupa wewe huo uchebe. Kwa hiyo usithubutu kuutoa.
Sawa baba, mimi nishakuelewa, nimekuelewa vyema kabisa, na ni bora ulivyonifunua mapema na ujua sasa umuhimu wa hizi ndevu, maana mimi mwenyewe nilishaanza kuzichukia. Watu wananisema sana kwamba ndevu zangu mbaya, zimekaa kama uyoga, wengine wanasema zimekaa kama malelema, wengine wanasema nywele zangu zimekaa kama nywele za siri za shetani, yaani wengine wananiambia zimekaa kama nywele za kwapa za popo. Maneno mengi wananisema, lakini kwa sababu saizi najua umuhimu wa hizi nywele, sitajali lolote lile, kwa sababu najua hizi nywele ndizo zilizoshikilia maisha ya ukoo wetu wa mzee Sungambisi. Sitathubutu kuzitoa wala kuguswa na mtu yeyote atakayenisogelea kwa sababu ya kuzichukua hizi nywele, nitampiga vibaya mno.
Mapinda kafula ufuzi wa fungo. Hebu rudia hayo maneno.
Mapinda kafanyeje?
Mapinda kafula ufuzi wa fungo.
Mapinda kafunga ufuzi wa fula.
Hiyo hivyo ngala yako. Sio hivyo bwana, nimekwambia sema mapinda kafula ufuzi wa fungo.
Mapinda kafunga ufuzi wa fula.
Bwana Kitundu, sio hivyo ujue. Na hiyo ndio itakuwa kinga yako hata siku ukiwa umekabwa na majambazi, watu wabaya wamekushikilia, ukisema hivyo unapata ahueni na unaweza ukatoka ukiwa salama hapa. Hebu jitahidi kusema mapinda kafula ufuzi wa fungo.
Mapinda kafunga fungo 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 fungo. Bwana baba, hiyo utaniandikia kwenye daftari, kuongea hivyo mimi imenishinda.
Okay, sawa. Nitakuandikia kwenye daftari. Uhakikishe unayakariri kichwani, uwe unaweza kuyasema pasipo kusoma popote pale. Hiyo ndo kinga yako mwanangu.
Yana maana gani kwanza hayo maneno?
Hayo maneno yanachekesha kidogo. Mapinda, huyo Mapinda alikuwa mzee mmoja, jeshi la mtu mmoja hilo. Huyo bwana alikuwa akijamba hapa mpwi. Basi watu wote ambao wapo karibu au mtu yoyote ambaye ataisikia harufu ya ushuzi wa mzee Mapinda, basi alikuwa anadondoka chini na kuzilahi. Sasa maneno yake yamekuwa ni tiba kwenye ukoo huu wa mzee Sungambisi. Unavyosema Mapinda kafula ufuzi wa fungo, yani kwamba Mapinda amejamba ushuzi wa fungo. Fungo ni mnyama fulani na akijamba huyo nyuki wanazimia. Kwa hiyo utakuwa unasema hivyo mwanangu, sawa?
Sawa.
Usicheke. Hiyo ndio kinga yako. Hebu nenda kwanza kabadilishe nguo, Upate chakula afu ukae hapa ujisomee.
Vipi mwanangu Shemtoi, shule inakwendaje? Shule inakwenda vizuri baba, lakini mkuu wa shule anakumbushia deni la ada na amesema kwamba kama nitashindwa kulipa ada semista hii basi sitafanya mtihani wa mwisho kwa sababu tunakaribia kufanya mitihani. Mwanangu Shemtoi, bado tunapambana na baba yako kwa hali na mali, tuhakikishe tunapata hiyo pesa ya watu tukalipe ufanye mtihani. Hatuko tayari kuiona ndoto yako ya udaktari inapepea, inapeperuka tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo mama yako hapa Bimlole na baba yako mzee Bakari Kiboga bado tunasugua kichwa na kutafuta hela hiyo kwa hali na mali. Hadi saa hizi mwanangu, ndoto zako zi katika mikono yetu, mie hapa baba yako na mama yako Bimlole. Kwa hiyo tutahakikisha hizi ndoto tunazifikisha mahali husika, hatuko tayari kuziashia zidondoke. Sawa baba na mama, mimi nimewaelewa na siku zote nakuwa na subira, japo siku zinakwenda sasa. Kila siku nikirudi kutoka shule nikiwakumbusha kuhusu ada, mnaniambia kesho tunapambana hivyo hivyo, mnanipa moyo, ila siku zinakwenda. Fanyeni hima mpate hiyo pesa ya watu. Alafu kingine, mimi nilikuwa nakaa dawati moja na yule Maria. Sasa yule mwalimu wetu wa darasa eti akanihamisha eti mimi nikae na Kitundu, wakati Maria ndo alikuwa ananisaidia saidia kidogo kisaikolojia na pia she is my girlfriend. Hivi Maria mtoto wa nani vile? Maria si ndio yule mtoto wa mzee Komba?
Huyo huyo.
Namfahamu vizuri yule binti. She is very bright. Na si ndo anashika nafasi ya kwanza kwenye darasa hili la kina Shemtoi. Mwanangu, pambania kombe. Katika kitu ambacho hutakiwi kukikosa kabisa kwenye maisha yako ni binti ambaye unaona kabisa yuko bright na anaweza kukusaidia katika mambo nani, kwa sababu toka uanze kukaa na yule binti wewe umesogea kidogo. Ulikuwa unashika nafasi ya 7, ya 8, umeshuka umefika hadi nafasi ya 4, ya 3. Kwa hiyo inaonekana huyo binti ana msaada mkubwa kwako. Mshikilie. Kama ni mwalimu huyo kakuhamisha dawati, hakikisha unapambana, unakuwa karibu zaidi na huyo binti. Sawa baba, hata Maria pia hayuko tayari kuwa mbali na mimi kwa sababu tayari tulishazoeana. Lakini jiangalie mwanangu, isije ikawa ndo tiketi yako hiyo ya kugombana na walimu na kufukuzwa shule, sawa? Haya, sawa.
Maria mke wangu, unajua kitu ambacho ukifahamu wewe, hawa mabinti zetu au hawa watoto wetu wanakaa muda mwingi sana na walimu kuliko sisi wazazi. Maria anarudi hapa nyumbani jioni, anakaa dakika chache, usiku umeingia, anakwenda kulala, anajidamka asubuhi, anakwenda shule, na mwalimu anashinda naye Maria kuanzia asubuhi hadi jioni. Kwa hiyo tabia nyingi za hovyo na tabia njema za Maria atakuwa anazifahamu mwalimu kuliko hata wewe mzazi, kwa sababu wewe uko naye muda mchache tu, na hapa ndani hakuna interaction kubwa kuliko interaction ambayo anaipata Maria akiwa shule. Kwa hiyo ukiona mwalimu kasema jambo hilo ni la kweli. Mimi nasemaje? Mwanangu Maria sitaki awe na ukaribu na Shemtoi.